Mtazamaji wa Crown Digital, mimi ni Pomkai Mkalo wa Dimba, nipo katika jiji la Arusha katika mashindano ya Chipukizi Cup ya Afrika Mashariki, mashindano ambayo yanashirikisha nchi mbalimbali za Afrika Mashariki, licha ya kwamba kuna baadhi ya nchi pia zimealikwa kama nchi ya Afrika Kusini, Zimbabwe, nao pia wamealikwa pamoja na nchi mbalimbali zikiwemo Uganda, Kenya. Na kama ambavyo unaona mzazi pamoja na watoto wake wanacheza kwa pamoja. Kama pia nipo na watoto hapa kwa pamoja. Nataka kufahamu jina lako. Unaitwa nani?
Demi Regi,
Unacheza namba ngapi?
namba 9.
Na namba 9. Kwa nini unacheza namba 9?
Nimezoea kucheza hapo.
Na lengo lako ni nini kwenye mchezo huu wa mpira wa miguu? Unataka kufika wapi?
Nataka kufali
Na unampenda mchezaji gani duniani?
Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe. Ah, Kylian Mbappe. He's a role model. Basi safi sana. Lakini pamoja na hilo pia ninaye jina lako nani?
Shan.
Shami, unacheza mpira?
Yes.
Unacheza namba ngapi?
Namba 7.
Unacheza namba 7.
Yeah.
Ah, wewe ni mchezaji mzuri. Kwa nini umeamua kucheza mpira?
Nataka kushinda medali.
Ah, unataka kushinda medali. Ah, hongera eh.
Ndio.
Na kama ambavyo mtazamaji wa Crown Digital ninavyokuambia kwamba ni mashindano ambayo yamejumuisha umri ngazi tofauti tofauti. Sasa nina mzazi wa watoto hao ambao umewasikia kwa uzuri na naomba jitambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Iregi Mwenja.
Naam.
Yes, ndio baba wa watoto.
Baba watoto, vipi mashindano hayo kwa ujumla? Umeonaje ushindani wake?
Kwa hivi sasa bado hawajaingia uwanjani. Wanaanza siku ya Alhamisi, lakini tuko hapa kuona vile viwango vya mchezo viko na pia tuweze kuwatayarisha psychologically kwanza kwa kuzoea uwanja na kuzoea crowd kubwa, ili wakati wa ushindani mkubwa ukianza watakuwa tayari wanajisikia wako nyumbani na wako sawa.
Na kwa nini umeamua wanao kuwaingiza kwenye mpira huu wa miguu, binti wa kike pamoja na wa kiume? Kitu gani ambacho kimejificha hapa?
Kwanza wao wawili wanapenda soka, mpira wa miguu sana sana sana. Kwa hivyo mimi sio mimi huwaambia tuende training ama tuende kwa tukajoin soccer academy. Wao wenyewe ndio uniamsha asubuhi, siku ya kwenda training wananiamsha, wananiambia tuende. Siku ya kuja Arusha wananiambia saa 12 toka twende, tunataka kwenda. So wao wako na ile motivation na wako na ile passion ya football, na wawili bado pia wako very talented.
Naam.
Kijana huyu anaitwa Iregi ndiye mchezaji mzuri zaidi Kenya katika tournament ambayo tunaita Rausha Kipaji, ambayo ni za national tournament ya soccer academy zote za Kenya katika umri wa 9. Alikuwa the best scorer and the best player kwa hiyo tournament. So ni watu ambao wana ile talanta na pia wako na motivation ya kucheza na kuendelea.
Pengine unawaeleza nini sasa wazazi wenzako hususani Tanzania hapa ambao pengine wanawaficha watoto wao ndani, unawaambia nini?
Kwanza mimi ningesema Tanzania, Watanzania wana mapenzi ya soka zaidi hata kuliko Kenya, na tuna vilabu ambazo sisi wenyewe tunaleta Wakenya wetu wacheze professional.
Kabisa.
So kuna future nzuri sana katika soka kwa watoto wetu, na wacha mambo ya pia future na pesa ambayo wanaweza pata wakiingia professional football, lakini hawa watoto nikikwambia transformation ambao wamepata kwa miaka miwili mitatu ambao wamekuwa kwa academy ni kubwa sana. Kidiscipline in terms of nidhamu kama mtoto, kama mtu na pia kama mwanafunzi, na pia performance yao shule imekuwa nzuri zaidi, kwa sababu kila siku wana malengo ya maisha. Mtoto kwa kawaida kumwambia ende shule sio hiyo, haina malengo kwake, ni sisi wazazi tunawasukuma. Lakini sasa akishapata kwamba kuna passion ambayo anaifuata ambayo anaona inamletea mazuri ama matokeo mazuri, basi mtoto anakuwa motivated. Na saizi discipline mimi tusumbuani, wako wazuri na wako dedicated.
Watazame watoto wanavyoonyesha vipaji vyao. Hebu tuone unavyoonyesha your skills. Show your skills
Haya, push out go huku.
and Show your skills.
Juu sasa kwa kichwa, cheza out goal, hajatulia katika safu ya ulinzi. Cheza sema cheza ile mpira uniondokee tu. Zungusha sasa.
Good. Good. Striker wa Outgrowers ambaye mpaka hivi sasa ana jumla ya mabao 6 katika magoli 8 ambayo Outgrowers wamefunga. John Lucas, pengine mpaka hivi sasa una magoli 6. Pengine hebu tuambie siri ya hiki ambacho kimeendelea kuchukua nafasi kwa upande wako.
Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndio mkuu wa kila jambo, wameweza kutupambania mpaka tupate ushindi huu wa magoli zaidi. Lakini mimi binafsi na kwa timu yangu kwa ujumla tumeweza kupambana, wameweza kuonyesha kile ambacho tumefundishwa kwenye uwanja wa mazoezi, na pia wameweza kunifanya mpaka mimi kuwa mfungaji bora mpaka sasa hivi na magoli zaidi ya 6. Pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye amenisimamia mpaka mimi kufika sehemu ya leo.
No. Pengine nini sasa malengo yenu kama timu kwa mechi inayofuata, na wewe ukiwa kama mshambuliaji, nini ambacho unawaahidi wenzako pamoja na Watanzania ambao wanakutazama kwa wakazi wa Dar es Salaam?
Ndio. Malengo ambayo tumejiwekea timu ni kuweza kufika nusu fainali na fainali kwa ujumla, na timu yangu ipo vizuri, tumeweza kujiandaa vizuri kwenye viwanja vya mazoezi. Sasa hivi tumekuja kumalizia tu kile ambacho tumefundishwa na mwalimu kuweza kufanya vizuri, na mimi kama mshambuliaji wa timu naweza kufanya vizuri zaidi kwa kuwa yeye ndo anaonisimamia na kuweza kufanya vizuri zaidi na kufunga magoli zaidi na kuweza kuibuka mfungaji bora kwenye mashindano haya.
Na msafi kabisa. Naungana pia na captain msaidizi wa Outgrowers. Pengine unazungumziaje hatua hii ambayo mmetinga hatua ya robo finali, ukiwa mmoja wa wachezaji mahiri sana katika kikosi cha Outgrowers? Kwanza jitambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Isaac Nilinde na napenda kumshukuru Mungu kwa hatua hii tuliyofikia. Sio rahisi, ila tumepambana kwa uwezo wetu hadi kufikia hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Mechi pengine zinazofuata katika hatua ya robo finali, ukiwa moja ya captain msaidizi, pengine nini ambacho unawaambia wakazi wa Dar es Salaam pamoja na wachezaji wenzako?
Ya. Tumekuja kufanya kazi, tumekuja kucheza mpira. Kikubwa dua tu na kuambia wachezaji wenzangu tuzidi kupambana, tarudi na kitu. Ubingwa atachukua, tarudi nao Tanzania.
Asante sana, asante sana studio. Hiyo ndio hali halisi ambayo inaendelea kuchukua nafasi katika mashindano ya Chipukizi 5, ikiwa hii ni awamu ya 15 ya mashindano haya, mashindano ambayo yamekusanya nchi mbalimbali, na pasi na shaka sina la ziada kutoka hapa Arusha. Kwako Jessica Mhagama.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.